Na siku 20 toka nimekuja kutoka Canada. Nilikimbia mimi na mke wangu na watoto, na nilikimbia kwa sababu nilikuwa nimewekwa kwenye 18. Sauti ya Bwana ikanitokea, Lema, mchukue mama na watoto uondoke nchini, na utarejea mpaka yule Bwana atakapoondoka. Sasa nimerejea kufanya kazi ya nchi. People, ukiupasua moyo wako hakuna kitu nachukia kama umaskini. Na nyinyi mkiambiwa polepole hamuelewi. Siku hizi mimi naongea na CCM, naongea na wananchi. Nchi hii watu wamefanywa maskini, alafu ukiwaambia nyinyi ni maskini, people, yaani nchi hii watu wamefanywa kuwa maskini, wamefanywa kuwa fukara, hawana chakula cha kutosha, hawana malazi ya kutosha, mazazi mazuri. Alafu ukiwaambia nyinyi ni maskini, wanachukia kuwaambia ukweli. Mimi nitasema. Wakati tunazunguka kwenda kuzindua tawi la wakina mama wa CCM kama 75 hivi, wakati tunazunguka nilikuwa naangalia nyumba za kushoto na kulia, unaangalia watu wanavyotoka kwenye zile nyumba, unaangalia watoto na wakina mama, unaona umasikini wa kupindukia, unaona watu na baiskeli na bodaboda, unaona wamama wanauza mitumba barabarani, ngogwe barabarani. Kwenye mkoa ambao unaweza ukalima chochote, kwenye mkoa ambao unaweza ukajenga bandari kubwa kama Mombasa, kwenye mkoa ambao una hali ya hewa nzuri, kwenye jiji ambalo hamna wanyamapori, ila mngekuwa na serikali makini, majengo ya zamani yaliyoko Tanga yangeweza kuwa utalii kama majengo ya zamani yaliyoko Moroko. Moroko inapokea watalii milioni 8 mpaka 12 kwa mwaka kwa sababu ya beach na majengo ya zamani. Tumekosa hata serikali ya kufikiria na kutafakari na kuambia majengo yaliyojengwa mwaka 1800 yangeweza kuwa kivutio kikubwa kuliko twiga. Tunaongozwa na watu wasiokuwa na maarifa ya kibiashara. Na haya mambo nilimwambia Waziri Mkuu Pinda miaka kama 8 imepita ama 9 10. Nilimwambia Waziri Mkuu, naona Tanga imeharibika, majengo ya zamani yanavunjwa, mnavunja mali. Nchi zilizoendelea huwezi kuvunja jengo la mwaka 1900. Hicho ni kivutio cha utalii. Nikamwambia zuieni, zifanyeni kuwa nyaraka, walipeni wale watu fedha kama kodi, tengenezeni Tanga kuwa kivutio cha watalii Ukipata leo inshallah, ukikosa ni mapenzi ya Mungu. Hakuna Mungu anakusudia mtu kuishi na njaa. Acha ubaya. CCM ndo tatizo, sio Mungu. Kila kitu Mungu hapa. Mnamsingizia Mungu mpaka ajisikie vibaya. Nakwambia Mungu anasingiziwa vitu vingi. Matatizo ya umaskini yanasababishwa na sera za serikali iliyoko madarakani, sio Mungu. Yaani Mungu aweke bahari, aweke ardhi ya kulima matunda aina yoyote anayotaka. Huyu Mungu mnamsingizia nini? Abu Dhabi ama Dubai ni jangwa. Abu Dhabi ni jangwa. Abu Dhabi leo wanalima ngano. Abu Dhabi leo ni jangwa, wanalima ngano. Israeli ni jangwa. Israeli ni nchi ya tatu duniani kuuza matunda mengi kwenye soko la dunia. Sisi tuna maji, tuna bahari ya kusafirisha bidhaa, tuna reli, tuna udongo mzuri, tuna watu maskini, mnaendesha bodaboda. Shindwa. Tumetiwa umaskini wa fikira. Mna waziri wa afya. Nimeongea juzi nilipotoka Canada. Nilifika airport nilikuta maelfu ya watu wanasubiri. Mamangu akalia. Ananiambia hawa watu umewapa nini usije ukawakosea. Nikamwambia ili siwakosee hawa, natakiwa nisimkosee Mungu. Siwezi kujilinda nisiwakosee nyie, tajilinda nisimkosee Mwenyezi Mungu. Nikakuta bodaboda zaidi ya 3,000 nje hapo wanasubiri. Nikaona marafiki zangu ambao hawakuwa madereva bodaboda wanaendesha bodaboda. Roho ikaniuma. Nikamwambia ndugu yangu alikuwa anaendesha gari, mtoto ambaye James Mbowe. Akaniambia, mheshimiwa, unaona ulivyopokelewa? Nikamwambia moyo wangu unaumia. Akasema kwa nini? Nikamwambia naona umaskini mkubwa, watu wanazidi kuwa maskini, bodaboda kama 3,000. Kafika Arusha, nikabadilisha ajenda yangu ya mkutano, nikasema umasikini, bodaboda inajenga umaskini na ufukara, na umaskini na ufukara ni laana, sio baraka. Nikaona mjinga mmoja hapa Tanga akatoa tamko, mjinga wewe, njoo toa tamko leo hotelini. Tunatoa tamko sisi madereva bodo tuna maisha mazuri, tunaishi vizuri, tunataka Lema afute kauli. Fute kauli. Naongeza leo. Naongeza leo, napigilia msumari. Udereva bodaboda sio kazi ya maana. Kama ni kazi ya maana, January Makamba akafanya. Mnadanganya vijana, mmeshindwa kujenga vilimo biashara, watu wakafanya kazi. Mmeshindwa. Tanga ilikuwa ya pili kwa viwanda Tanzania. Tanga hii nionyesheni viwanda leo viko wapi? Ilikuwa ya pili. Hii Tanga imepimwa vizuri, barabara ya kwanza, barabara ya pili, hakuna mji umepimwa vizuri Tanzania kama mji huu. Kuna bahari, unaweza ukaweka bandari kubwa kuliko ya Mombasa. Watu wote wa kaskazini.
Anaweza akawa daktari akulelewa na wazazi. Mmeangalia taifa hili baada ya miaka 30 nchi itakuwaje? Je? Sijui kama naeleweka. Miaka mimi hapa nimelelewa na baba yangu, na kwa shangaza watoto wote wanaozaliwa sasa hivi hawalelewi na wazazi wao, wanalelewa na TV. Ndio maana mnashangaa kuna tabia zinazuka. Zinazuka kwa sababu umaskini umekuwa mkali, hautoi nafasi kwa wazazi ya kuangalia watoto. Bodaboda, kila mtu bodaboda. Umaskini unaongezeka. Baada ya miaka 20 kijana ataanza kuumwa kifua, ataanza kuumwa macho, hataweza kununua antibiotic za shilingi 500,000. Bodaboda imeongeza vilema, imeongeza wajane. Takwimu za mwaka 2015 kulikuwa na bodaboda 10,000 tu, walikufa watu takriban 1,000. Leo kila siku ya Mungu zaidi ya watu 20 wanakufa kwa bodaboda. Kwa mwezi ni watu 600, kwa mwaka ni watu zaidi ya 7,200. Mnataka mimi nikae kimya kwa sababu nataka kura? Ninyime kura yako, niokoe damu yako. Kuna ujinga umeenezwa CCM. Nilimwona nani yule nani? Aweso. Na Aweso na kuonya wewe. Tena tengeneza ratiba ya helikopta. Tupite kwa Aweso na helikopta. Bora tuheshimiane. Mimi nasema vikoba hivi, vikoba wakina mama njoni, wakina mama watano. Njoni hapa mbele. Tena wale wa CCM wenyewe njoni. Mliovaa vitambaa vya CCM njoni. Kimoja. Huyu anatoa shilingi 10,000 kila mwezi. Wanachanga kwenye kikoba chao. Kwa mwaka atakuwa ametoa 120,000. Ikifika mwaka na huyu kila mwezi anatoa 10,000. Na huyu na huyu na huyu na huyu na vile vikundi. Si mnachezaga vikundi? Najua mama yangu anacheza na mke wangu anacheza na nampiga marufuku. Huyu anakusanya hela yake kila mwezi shilingi 10,000 10,000 ama 100,000 moja. Kwa mwaka huyu amekusanya 1,200,000. Anaenda kukopa hela aliyokusanya mwenyewe. Nisikize kwa makini. Naomba mnielewe, sijui kama tunaelewana jamani. Yaani hichi ni kikundi. Huyu anatoa 10,000 kila mwezi, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000. Baada ya mwisho wa mwaka huyu anakopa 1,200,000, pesa aliyochanga mwenyewe ambayo alikuwa hapewi interest. Yaani ni kama unaweka hela kwenye kibubu. Alafu mwisho wa mwaka unavunja, unajikopesha, alafu unaanza kujipiga interest. Sasa huyu akichukua 1,200,000, kikoba hichi kinamwambia huyu riba, riba. Kikoba hichi sasa, huyu ni mtulalila, anamwambia huyu, tunakukopesha 1,200,000, lakini utatupa riba 5% kwa mwezi. Huyu pesa anakopeshwa ni yake. Mama zangu, sijui kama mnanielewa penzi. Alafu huyu kwa mwaka analipa riba ya 60% ambayo sasa ni 7,200,000. Kwa mwaka ukiisha, huyu anakuwa analipa riba ya 1,720,000. Jumlisha pesa aliyochukua ya kwake, anatakiwa kurudisha 1,720,000. Analipa riba ya pesa yake. Anakuja mbunge wa CCM.
Ndugu zangu akina mama, CCM oye! Sisi nani kama Mama Samia? Mama Samia oye!
Mnasoma risala.
Mheshimiwa mbunge wa viti maalum, leo hii tunamshukuru sana Mola kwa kufika kwetu hapa.
Baba, yada yada nyingi, yada yada nyingi sana. Mbunge
Nimetumwa na Mama Samia awape milioni 10.
milioni 10 hawa wako 50. Yaani maana yake kila mama amepewa 200,000. Alafu hawa huyu akikopa, ili huyu akope, huyu lazima arudishe. Huyu anapomaliza kukopa kurudisha, huyu huko amekufa. Sinajua mambo. Sasa haya mambo unayapingana, sio rahisi jambo kama hili mbunge wa kawaida
Ambaye afikiria alione. Mimi nikatafakari, nikasema hivi vikoba na vyenyewe na vikundi ni umaskini, mnadanganya watu, mnawasaiko, mnawazungushia watu na mnarasimisha umaskini. Piga marufuku. Benki itengeneze sera nzuri ya kukopesha watu pesa za biashara, sio kwa kuangalia dhamana, isipokuwa kwa kuangalia mawazo ya biashara. Shukrani wanahabari. Canada hawakopeshi dhamana. Una wazo la kibiashara, benki ikalielewa, inakupa mkopo kwa 2% kwa mwaka. Hapa benki inakupa mkopo kwa 20% kwa mwaka. Utatajirikaje wewe? Labda uuze unga. Sasa mmezidi kuwa maskini, na kwa bahati mbaya sana mmeitwa
Waswahili wa Tanga.
Wale Waswahili wa Tanga, ukiwa kwa ubaba ukaa nao futari Ramadhani, kura zote kwako. Ndio wanawaita hivyo,
Waambie watoto wakuelewe.
ndio wanawatukana hivyo. Mpaka mimi nilikuwa namuita Yosefa, nikiongea swala la umaskini hapa watanielewa, kwa sababu mmeuzoea umaskini, eti mpaka mnaona mmeumbiwa. Yaani umaskini eti riziki upangwa na Mungu. Yaani Mungu awapangie riziki Waarabu jangwani. Riziki upangwa na akili. Mungu upanga maisha yako ulipozaliwa. Riziki upangwa na akili. Hata ombaomba anajua akikaa ndani bila kutoka nje atakufa na njaa, anakuja kuomba mtaani. Omba omba. Hasa nchi inaharibika. Nilikuwa Mwanza, kutoka Mwanza mjini mpaka Musoma mjini upande wa kushoto ni ziwa limepakana, ni ardhi imeunga ziwa Victoria, maji ya bure pale. Unajua 70%. Maana yake ukiweka sola, pampu za sola, unatengeneza majaruba ya mpunga, unavuta maji kwa jua, unanyeshea kwa jua, nchi hii ingekuwa ya kwanza kwa kulima mchele duniani. Vijana wote wanaoendesha pikipiki Mwanza wangeenda mashambani kuajiriwa. Pumbavu sisi. Nyie Roma mkichagua mtatufanyia nini? Tutawafanyia hayo nawaambia. Alafu mnaambiwa kuendesha pikipiki ni kazi. Sio kazi wala sio ajira, ni umaskini. Vijana wote leo bodaboda. Baada ya miaka 20 utatafuta fundi bomba utamkosa, utatafuta fundi ujenzi utamkosa, utatafuta fundi gari utamkosa, kwa sababu vijana wameelekezwa kwenye kazi rahisi ambazo zinawaua baada ya miaka 20. CCM hauoni. Mimi naogopa, naona vita inakuja ya njaa na umaskini, naogopa. Ndugu zangu, mimi naogopa, haki ya Mungu naogopa. Nilikuwa namwambia Halidi, nani Kamali, kwamba naogopa nchi inaenda vitani. Hii njaa mnaivumilia kwa muda, hamtaweza kuivumilia siku zote, hamtaweza kuivumilia siku zote. Sasa una wabunge bungeni hawawezi kuwaza hivi, na huwezi kuwa na mawazo mazuri juu ya binadamu kama hujachagua kwanza kumpenda. Unapata idea kama una upendo. Ndio maana wakikaa bungeni hawajui cha kuongea. Mimi nimwambia Arusha, nyie bodaboda ni maskini, nyie bodaboda mmefanya ufukara, na umaskini na ufukara ni laana. Mkinipa kura kwa kusifu bodaboda tachukia, msinipe kura, lakini nyie ni maskini. Mkitulazimisha tuongee lugha zenu, hatutakuwa tofauti na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tunapaswa kuwaambia mnachopaswa kusikia, sio mnachotaka kusikia. Maisha yanazidi kuwa mabaya. Ndugu zangu wazazi, kama hamjui, kama una binti yako yuko chuo kikuu anakuambia anaendelea vizuri, kuna magrupu ya ngono yameanzishwa kwenye mtandao. Mimi leo nikienda Dar naweza nikaamua kulala na wanawake watano usiku mmoja. Uhuni unaongezeka kwa sababu ya umaskini. Msichana mwenye degree na msichana wa saba hujui tofauti. Shule elimu imekuwa mbaya, watu wengi wanakwenda kwenye shule mbaya. Hizo shule ni mbaya,
Unatudharau ni mbaya.
Mbaya.
Wanakula chakula mezani. Juma anafagia kiwanja, amesema akimaliza atakwenda mjini. Mtoto anakuja mjini hakutana na hiyo story, anakutana analipa bili, nunua chakula. Hakufundishwa kutafuta pesa. Panzi ana miguu, panzi huwa anaruka, anapenda kukaa mtini. Wewe unakutana na panzi toka umesimama hapa leo. Wenzenu wanafundishwa mambo wanakutana nao kwenye maisha, namna ya kupanga bili, namna ya kubuni, namna ya kutafuta fedha, namna ya kulea familia. Sisi hapa tunafundishwa ujinga. Naongea ukweli ama uongo ndugu zangu? Haya maisha ni yetu. Tanga, nyie mmekuwa tatizo katika taifa. Mmekuwa watumwa wa Chama cha Mapinduzi. Na waangalia wabunge wenu bungeni, unasikiza wanavyoongea. Januari tofauti na kuvaa suti iliyonyooka, hana kitu, hawana kitu. Ummy angekuwa ni waziri anayejali, angeunga mkono hoja yangu kwamba bodaboda inatakiwa iondolewe barabarani kwa sababu inaua vijana. Kila mtu hapa nikisema asimame, ama amegongwa na bodaboda, ama ndugu yake amegongwa, ama amekufa, ama na jirani ameshaumia kwa bodaboda. Na mji huu ungekuwa mji mkubwa kuliko Arusha. Mna bahari, mnalima kila kitu na kinaota. Tanga unalima kila kitu kinaota. Waarabu wananunua udongo Zimbabwe, wanapakia kwenye ndege, wanakwenda kulima ngano. Abu Dhabi wanatengeneza mbuga ya wanyama, wametoa tenda kwa Waisraeli wawatengenezee maeneo yale hali ya hewa kama Serengeti. Waarabu wanajua mafuta yanaisha, wanajua mafuta haya, gari ya kutumia umeme inatengenezwa, kuna siku mafuta yatakuwa hayana soko. Saudia leo wametengeneza uwanja wa gofu mkubwa labda wa pili duniani, wanaanza kuhamisha uchumi wao kwenda kwenye uchumi mwingine. Waarabu hapo CCM. Ndugu zangu, mimi nimekuja hapa kikundi cha kina mama na hao vijana, kawapa bodaboda 10. Kampa baba yako CCM huyo. Na niulize kitu kimoja, kwa nini toka nimeanza kuongea vikoba na bodaboda CCM nchi nzima ameamka? Hamjaona nini? Yule, kwa nini CCM nchi nzima ameamka?
Rukwa. Mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Rukwa amesema kuwa Lema afute kauli. Dodoma.
Umoja wa CCM Dodoma umesema
Lema afute kauli. Tanga.
Juma Aweso waziri wa maji amesema Lema afute kauli.
Dar es Salaam.
Mkuu wa mkoa RC Makalla amesema Lema afute. Sifuti kauli. Maduansi, sifuti kauli.
Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu MP Online TV.